Ni burudani ya mziki kutoka kwa wahitimu wa kozi ya mziki katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA. Na hapa wanasema wapo tayari kujiajiri.
Sema sanaa ni ajira, watu waje wasome, watu waje wajitokeze na wasome katika chuo chetu cha sanaa TASUBA Bagamoyo.
Natamani niwe chachu ya maendeleo kwa wasanii wengine. Kama nikifika malengo yangu, naweza nikasaidia pia wasanii wengine.
Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Pauline Gekul anasema TASUBA ije na ubunifu mpya ili kutoa wahitimu watakaokidhi soko la kisasa la sanaa na utamaduni.
Ni matumaini yangu na ya taasisi kwa ujumla, mtakwenda kuimarisha tasnia ya sanaa popote mtakapokuwa. Mmepata elimu nzuri na sasa mnakwenda kwenye uwanja wa kutumika.
Sina wasiwasi na hili kwamba fani zenu ni mahitaji katika jamii. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kujichangamkia fursa kwenye soko, na mwisho wa siku pale fursa zinapopatikana kupitia wizara yetu, na sisi tutaendelea kuwazingatia kwa sababu hiki ni chuo chetu.
Jumla ya wanafunzi 217 wamehitimu katika kozi mbalimbali za sanaa na utamaduni, wakitegemewa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii kupitia sekta hiyo ya sanaa. Damien Mnyikwa, TBC.